Ako pamoja nasi. Muumba mbingu pamoja na nchi ako pamoja nasi. Malaika wote wanakusanyika pamoja nasi. Tukiingia, kwa sababu ni mahali pa heshima. Si ni kofia yangu ikiingia hivi, na nilikuwa nafaa hivi kutoka nyumbani, nikiingia hivi natoa hivi, nafanya namna hii, naweka kwa mfuko, alafu naenda ninakaa. Hiyo sasa, hiyo imekunyima raha. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo wakati mwingine ni vizuri kuja na kofia ambayo inatusaidia kwa kufundisha. Sio vibaya mlifanya kuja na kofia.
Tuwaongeze maandiko moja tu. Inasema,
Wako wakati unapoingia katika nyumba ya Bwana.
na hii ni nyumba ya Mungu.
Hii ni nyumba ya Mungu.
Maana ni vizuri uikaribie ili usikie na ubarikiwe,
Ni vizuri ukaribie usikie na kubarikiwa
kuliko kutoa kafara ya wapumbavu na kulaaniwa.
kuliko kutoa kafara ya kupumbafu na kulaaniwa. Kwa hivyo hatutaki kuja hapa tulaaniwe, tunataka kuja hapa tubarikiwe. Haleluya. Hatukatai kofia, lakini kuheshimu mkutano wa Mungu ambaye ni muumba wetu, kwa sababu vile tuko hapa, yeye ndiye mwenyekiti wetu. Haleluya. Hata kwa shule, nani alienda na kofia kwa shule? Aingie kwa mlango hivi na mwalimu ako ndani, aingie, huwezi ingia. Haleluya. Heshimu sio hapa peke yake. Kama unafikiria tunakudanganya, jaribu kupita round. Ukipata mahali popote wanakukaribisha, unaingia na hiyo hivyo, wanakudanganya na hawakupeleki mahali. Na sisi hatutaki tudanganye mwanadamu, mtu ambaye Mungu anataka kumsaidia tumfanye awe wa jehanamu mara pili. Hapana, tumekataa.
Amen.
Tuko tayari kujiosa, kujisafisha damu yako. Hatutaki tuhesabiwe. Ninapiga tarumbeta, atakayesikia atoroke kutoka kwa uovu, asaidie nafsi yake, asaidie maisha yake. Asiyesikia atafikiwa na Mungu, atafikiwa na upanga wa Bwana, atangamishwa na damu yake itabaki mikononi mwake. Kwa hivyo ndio mchungaji hataki damu yenu iwe mikononi mwake, anafanya hivi. Anajisafisha kwa kutuelezea ama kwa kutuambia. Haleluya. Hata hivyo tunawapenda. Haleluya. Ambia jirani yako, hawa wachungaji wako na upendo wa Mungu. Mwambie tunawapenda. Kama mpendani, mimi nawapenda. Haleluya. Kama mpendani, mchungaji wenu hapa anawapenda. Ndio sababu anafanya hii mkesha yote hapa ili mubarikiwe, muinuliwe. Hii sio faida yake na hii sio shamba yake mnakuja kulima kupalilia mahindi. Usiende nyumbani. Oh. Bwana asifiwe. Nimewakasirisha. Watarudi. Hawa ni wazuri. Hawawezi enda. Hii ni faida kwako, kwa familia yako, kwa watoto wako, kwa maisha yako ya sasa na maisha yajayo. Haleluya. Hii vile tunakaa hivi sio faida kwa mchungaji pamoja na mke wake na watoto. Ni mioyo yetu. Haleluya. Ambaye tunataka isaidiwe. Ni maisha yetu. Tunataka Mungu atusaidie. Ndio maana tumejenga hili jengo mahala ambapo tunakutana tuelezane ukweli. Haleluya. Uniangalie mahali ambapo nina uchafu, uniambie mtumishi wa Mungu kuna uchafu hapa, na mimi nikuangalie, nikiona mahali ambapo ulikula saa ingine mboga ama sukuma ikapaki hapa kwa meno, nikwambie toa sukuma ambayo iko kwa meno. Unaniangalia, ninakuangalia. Bwana Yesu asifiwe. Nikikwambia kuna uchafu, usikashirike, pangusa. Na mimi ukinielezea nipanguse. Pigia Yesu makofi. Kwa hivyo tuna upendo. Haleluya. Ndio umetulete hapa. Kuna ile wimbo, mimi siendi kuhubiri sana na saa zimeisha.
Mchungaji utanisamea. Nitamaliza haraka sana. Nataka muimbe hivi mkikaa, sitaki msumbuke. Hata ukimbia Mungu ukikaa ukimaanisha unaweza barikiwa. Nataka niimbe hivi: upendo, upendo, upendo wa Bwana. Upendo, upendo, upendo wa Yesu. Upendo wa Yesu. Upendo wa Bwana. Haya, piga fanya hivi. Furaha, furaha, furaha ya Bwana. Furaha ya Bwana. Furaha ya Bwana. Piga Yesu makofi. Wacha nisome fungu moja peke yake. Kitabu cha Samueli wa kwanza. Na ujue ya kwamba tunakaribia kutoka, lakini tunataka tukitoka tuache na baraka, muendelee kudumu katika neno na kushiriki katika neno na kuendelea bila kurudi nyuma. Kwa hiyo ni leo, kesho, saa nyingine wengine wanaweza wakatoka, ama tukielewana tumalize Jumapili tutoke, lakini hatutaki kutoka bure bila wewe kuchukua hata neno moja la kukujenga na kukusaidia. Samueli wa kwanza 17, wacha nisome mstari wa 45. Ndipo Daudi akamwambia yule Mfilisti, wewe unanijia mimi na upanga na fumo na mkuki, bali mimi ninakujia wewe kwa jina la Bwana wa majeshi, Mungu wa majeshi ya Israeli uliotukana. Haleluya. Hebu mmoja asome. Acha nitoe hii. Hata wewe wakati unalima kwa shamba, sio unatoa koti. Hii niko katika shamba la Mungu. Asante, asante mchungaji. Hebu soma. Kuna mtu anaweza soma?
Inasema
Inasema,
Ndipo Daudi
ndipo Daudi.
akamwambia yule Mfilisti,
Simama mtumishi wa Mungu, unasoma hiyo ni kutoka.
Haleluya. Mfilisti,
Ndipo Daudi akamwambia yule Mfilisti,
wewe unanijia mimi
wewe unanijia mimi na upanga na fumo na mkuki,
na upanga na fumo na mkuki, bali mimi
bali mimi.
ninakukujia,
Ngojea kwanza, sema bali mimi.
bali mimi,
Fanya vile nakwambia, bali mimi, bali mimi, sio wale lakini mimi,
mimi, bali mimi, lakini mimi,
sio wale lakini mimi.
sio wale, lakini mimi.
Aha, haleluya.
Amen.
Bali mimi ninakujia wewe Mfilisti
Ninakujia wewe kwa jina la Bwana wa majeshi,
kwa jina la Bwana wa majeshi,
Mungu wa majeshi ya Israeli
Mungu wa majeshi wa Israeli, ambaye unatukana.
uliowatukana. Amen.
Kama inaonekana hukusikia kitu hapo, ungesema amen. Sikia niwaambie, kama mtumishi wa Mungu, nataka kufupisha. Israeli, kabla sijasema Israeli, ukitaka kufaulu katika maisha haya ya Ukristo, huwa jitu lako. Kuna baadhi ya majitu ambayo yanatugandamisha, yanawasumbua wamama, yanawasumbua wazee, yanawasumbua vijana wanapojaribu kufanya Linawakalia hilo jitu halitosheki, halioni haya, linatembea, linatufuata hata mahali ambapo tunamfanyia Baba yetu ibada. Nataka kuhakikishia jioni hii ya leo, hata Gatundu, kila jitu ambao liko mbele yako, imefika wakati ambapo Bwana Mungu anaenda kuliondoa. Haijalishi ni nani Bwana atatumia, haijalishi ni nani Bwana atasimamisha, lakini nataka kuhakikishia pia, ninaambia Lusifa pamoja na malaika zake katika hapa Gatundu, kila majitu yanaenda kuangushwa chini. Majitu ambayo yamekalia wamama, majitu ambayo yanakalia wazee, majitu ambayo yanakalia kanisa la Bwana. Imefika mwisho, imefika mwisho, imefika mwisho, imefika mwisho. Walio nje ninawatangazia hatari ya Bwana Yesu Kristo. Kanisa la Bwana limedharauliwa vya kutosha. Wewe jitu la ufukara, siku zako zimehesabika. Wewe jitu la magonjwa, hauna mamlaka sasa. Wewe jitu, wewe jitu, wewe jitu la kutunyima nafasi yetu imefika mwisho. Sema imefika mwisho, imefika mwisho, imefika mwisho, imefika mwisho kwa sauti, imefika mwisho kwa sauti. Liwe ni jitu la dini ambao linafunga watu wake, imefika mwisho. Hapa ndani katika ushirika huu, jitu lolote ambalo linapanga mabaya, ambao linakuja na uganga, ambao linakuja na uchawi, sisi tutasimama, tutaliendea kwa jina la Mungu wa Israeli ambalo alimemudharau. Mshangilie Bwana kwa makofi. Huyu Daudi alikuwa ni mmoja wa vijana wake Yese. Wafilisti walisumbua Waisraeli sana. Kila wakati katika vita Wafilisti walikuwa wanasimamisha mtu mmoja ambaye alikuwa hodari, jitu, jitu. Haleluya, sema jitu. Kwa Kikisii tunasema limuntu, na kwa Kikuria walikuwa wanasimamisha Elento. Sasa Elento alipokuwa anasimama, hakuna Mwaisraeli ambaye alikuwa na ujasiri wa kupigana pamoja na hiyo Elento. Wakawa wakiwasumbua Waisraeli sana. Sikia nikwambie, ilifika wakati ambapo Mungu alipanga kuondoa matukano yote kutoka kwa Israeli. Mungu akapanga kuondoa aibu katika Israeli. Vile unavyokaa hivi, Mungu wetu sio mchoyo. Hata kama ni jitu la magonjwa, Mungu amepanga kuliondoa. Anaenda kumsimamisha Daudi. Akina Daudi wameingia katika hapa Gatundu. Jipe moyo, jipe moyo, jipe moyo, jipe moyo, jipe moyo. Shangilia kwa makofi. Sikia, Mungu wa Waisraeli, jina hili likadharauliwa zaidi. Kulikuwako na vijana wa Yese ambao walikuwa wanono warefu, Wenye vifua. Sikia nikwambie, huu ni wakati ambapo Sauli aliasi. Mungu akaambia Samuel, enda mpaka kwa nyumba ya Yese. Unajua nilikatisha, sikutaka kuanzia juu. Enda mpaka kwa nyumba ya Yese. Nimejichagulia mtu atakaye kuwa kiongozi. Upake kijana mmoja katika nyumba ya Yese mafuta ambaye atakaye kuwa kiongozi, kwa sababu Sauli hayasiki maagizo yangu. Nimeachana pamoja na Sauli. Sikia nikwambie kijana, utakapoachana na Mungu, Mungu naye pia ataachana na wewe. Wacha nikwambie mama, ukiachana na Mungu, na Mungu naye ataachana na wewe. Watumishi wa Mungu, tukiachana na Mungu, Mungu naye ataachana nasi. Lakini tumuache tuende wapi? Tumuache tuwe wageni wa wapi? Tumuache tuwe wageni wa nani? Hatutamuacha. Sema hatutamuacha. Hatutamuacha. Wakikisii toko mutiga. Na kuatukuria. Ntoramotige hei. Ntoramotige Yesu hei. Piga Yesu makofi. Sikia. Samueli akaenda mpaka kwa nyumba ya Yese. Akaambia Yese, nimetumwa hapa, kuna kijana ambaye Mungu anataka kumteua. Lete watoto wako wote. Yese alikuwa na vijana wangapi hao? 7. Mpaka Daudi hapo ndani. Daudi ni wa 8. Haya, watumishi wa Mungu wamenisaidia hapa. Huyu Daudi alikuwa anadharauliwa na hata na mandugu zake, hata na baba yake. Kazi ya Daudi wakasema iwe ya kuchunga kondoo huko vichakani. Daudi kijana mdogo mwenye kuvaa kabutura, kazi yake ilikuwa ni ya kuchunga kondoo huko vichakani. Hata kama halionekana kuwa hana faida, hana chochote katika hiyo familia, kazi yake ni ya kuchunga kondoo. Mungu alikuwa na mpango juu ya maisha yake. Hata kama alidharauliwa akajulikana kuwa ni mwenye kulisha ng'ombe huko vichakani, Mungu alikuwa na mpango mwema kuhusu maisha yake. Wewe usikate tamaa. Ajuaye kesho yako ni Mungu, anayebadilisha historia za watu wake sio mwingine, ni huyu Mungu ambaye amekuokoa. Ajuaye maisha yako ni Mungu, ajuaye maisha yangu ni Mungu. Haijalishi unadharauliwa na nani, ni kijiji kimekudharau, ni wamama wamekudharau, ni marafiki zako wamekudharau, ni nani huyu amekudharau? Sikia nikwambie, jipe moyo, wakati wako unakuja, mambo yako yamepangwa, Mungu wako amekuwasia kukupa tumaini wakati ambapo umeishiwa na tumaini. Tumpatie makofi huyu Yesu kidogo. Hawa vijana wote wa Yese wakaja, Samueli akiwa na pembe ambayo imejawa mafuta, kujaribu kijana wa kwanza ambaye alikuwa mnono, Mungu akakataa. Kijana wa pili, Mungu akakataa. Wa tatu, Mungu akakataa. Wa nne akakataa. Vijana wote kwa ufupi ya Daudi wakaisha. Daudi Yes akaambia Samueli akauliza, vijana wako wote wameisha? Akasema ndio. Hakuna yoyote? Akasema ndio, hako, lakini na yule naye ni faida gani atafanya? Nini kama hawa wanono namna hii, warefu namna hii, hawakupata mafuta, hawakumwagiliwa mafuta. Kale katoto, wapi katoto hapa? Niwalinganishe. Kuna katoto. Nakuja.
Ya, kama ungesimama ningekupatia kitu. Amekataa. Ajui. Nani yule alisimama? Kuja. Kuja. Katikati ya mandugu zake Daudi. Daudi alikuwa mdogo kama huyo. Lakini kazi yake ilikuwa ni kazi ya kuchunga kondoo. Mandugu zake walikuwa wanamwambia, wewe umeshiulia, minyokageti, enda angalia kondoo. Wakati mwingine akikataa wanamchapa. Haleluya. Usidharau kazi yoyote unayoifanya. Hata kama wewe ni mkulima, mfanyi biashara, na kuambia Mungu atakaposimama pamoja na hiyo biashara, utakuwa mtu wa faida. Utakuwa mtu wa faida. Hata kama unafanya ekonda, ekonda mnaita namna gani kwa Kiruba? Yaani mtu anakupatia shamba, unapalilia na kupatia pesa. Hata wakati unafanya ebebo, bado Mungu anafanya nini? Usijidharau. Unapofanya ebebo, toa 10% kutoka kwa ebebo. Namwambia Mungu, asante kwa sababu wewe ndio umenipatia nguvu, umenipatia nafasi, nimefanya hii. Nguvu ni yako, nini ni yako, sasa nimekutolea sehemu yako. Kama ni 100, toa 10. Haleluya. Wangapi wanafanya namna hiyo? Inua mkono juu. Naona mmoja peke yake, wengine wataanza kufanya. Unajua, usiwe mwizi kanisani. Unajua ukiwa mwizi hapa tutaogopa. Kanisani tukihubiria waizi na hawataki kuokoka tutaogopa. Na sio kuogopa peke yake. Mungu anaweza pea wewe silabu kwa sababu unaiba sehemu yake. Usingojee silabu ya Mungu. Ukipata 5 toa ngapi? Yeah? Lazima ukipata hiyo bebo unatoa sehemu ya Mungu. Sikuwa nafundisha kuhusu matoleo. Daudi akaitwa. Samueli alimwambia hatutafanya sherehe yoyote mpaka huyo kijana aitwe. Daudi kakaitwa kakakimbia kutoka kulisha kondoo. Samueli kumwangalia kwa umbali, akaanza na yeye kutembea akiwa na pembe ya mafuta. Kukaribia karibu, mafuta ikamiminika juu ya Daudi. Samueli akampaka Daudi mafuta. Tangu siku hiyo Daudi apakwe mafuta, Roho Mtakatifu wa Bwana akawa juu ya maisha yake. Nguvu za Bwana zikawa juu ya maisha yake. Akarudi tena kwenda kulisha kondoo. Sasa katika hali ya kulisha kondoo, kwa sababu amepakwa mafuta, wakati mwingine dubu ilipokuwa inatokea, nyang'au ilipokuwa inatokea kumnyang'anya kondoo, alikuwa anakabiliana pamoja na hiyo, anashika safi yake, ndevu zake, anairarua. Tangu siku hiyo Daudi akaanza kuwa na nguvu, akaanza kuwa na nguvu. Hata wewe nawe tamani Roho Mtakatifu awe juu yako, Roho Mtakatifu awe juu yako, atakaye kupigania katika hii safari, atakaye kusaidia katika maisha haya. Roho Mtakatifu, Roho Mtakatifu, Roho Mtakatifu, Roho Mtakatifu. Haleluya. Salimia mwenzako mwambie hivyo ndivyo ilivyo. Haleluya. Usilale. Haleluya. Usinionyeshe vile unalala. Nataka uende kulala nyumbani. Sasa kule vichakani, huyu Yese, wakati vita ilikuwa inavuma, ndugu zake wanapigana na Wafilisti, na baba yake akamwambia, kijana wangu, pelekea ndugu zako chakula kwa sababu ya vita wanaopigana, na uniletee ripoti vile vita inaendelea. Daudi akapeleka chakula. Ndugu zake kumuona Daudi pamoja na chakula na kikapu, Wakaanza kuuliza kwa umbali, wewe mjinga, umekuja kufanya nini hapa? Ni nini kimekuleta hapa? Daudi akawaambia, nimekosa nini? Si nimekuja tu nisikie vile mnaendelea katika safari na nimewaletea uji kidogo, nimefanya nini? Wewe toroka, enda nyumbani. Daudi akaanza kupeleleza ni nini inaendelea. Akaambiwa hapa akukaliki, hapa ni kama moro, hapa iko moro. Na sasa mfalme anasema yule atakaye ua huyu mtu ni nini atamfanyia? Akamwambia atamtajirisha, atampa binti wake na mambo mengine. Daudi akaenda mpaka kwa mfalme akamwambia, mimi nimekuja, nimejitokeza, nimekuja niondoe aibu katika Israeli. Nataka kupigana pamoja, niende nipigane na Goliath. Bwana Yesu asifiwe. Unajua Sauli alicheka sana, akasema huyu hii si ni aibu anataka kulete. Utajua kabisa unajua kupigana. Ndio. Daudi akatolea Sauli ushuhuda. Unajua ni vizuri hata kanisa kutoa ushuhuda. Akamtolea ushuhuda. Mimi unaniona hivi kama kijana, wakati kazi yangu ndio ni kuchunga kondoo, lakini wakati mwingine dubu inapotokea kunipokonya kondoo kutoka malisho yangu, mimi sibabaiki, mimi sitoroki, ninakabiliana pamoja nayo, ninaishika hata mdomo wake, ninararua. Ai, Sauli akasema huyu kijana ni hodari. Akasema sasa, akaitana mavazi lete, kwa sababu kuna mavazi ya vita na kuna silaha za vita. Wakamfarisha Daudi. Alipofarishwa akamwambia sasa jitokeze, enda. Daudi alipofarishwa yale mavazi, Biblia inasema akajaribu kwenda, hakuweza kwa sababu viatu ambaye askari walikuwa wanavaa vilikuwa vizito. Sitaki kuelezea kilo zao. Fumo ambaye alikuwa anabeba mkuki na ngao na ile helmet ya vita nzito. Daudi kujaribu kutembea akashindwa. Akaitana akamwambia mfalme Sauli, hii sitaweza. Biblia inasema akafua yale mavazi aliyevalishwa pamoja na mfalme, mavazi ya vita. Vita vyetu sio vya damu na nyama, sio vya mavazi na ngao na mikuki, lakini vita vyetu ni vya kiroho, tena viko na nguvu kuangusha chini chochote kinachojiinua na kinachozuilia injili isihubiriwe. Haleluya! Vita vyetu sio vya damu na nyama. Daudi akakataa. Sikia nikwambie, mtu wa Mungu, hata na wewe usithubutu kuvalishwa mavazi ya wasioamini. Vua, sema ni Yesu peke yake nitatembea pamoja naye. Usithubutu kukubali kuwekewa irizi, kuabudu ukiwa na irizi hiyo, toa, useme ni Yesu peke yake ninategemea. Daudi alivua, sisi tutavua. Daudi alivua, hata nanyi vua. Daudi alivua, vijana wavue. Daudi alivua, wamama wavue. Daudi alizuvua, watu wote tuvue kila tabia ambayo zinaleta uzito katika haya maisha ya kiroho. Tabia mbaya ni mavazi ya Sauli. Haleluya. Njia mbaya ni mavazi ya Sauli. Fua, ambia jirani yako fua, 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 fua leo. Unajua usipomwambia mnapiga round. Mwambie fua. Nisaidie kwa sababu sitaki kuja hapa. Mwambie fua. Kwa kile kulia. Kwani mnaongea na uoga? Ni kama wewe ndio unafaa hiyo mavazi. Unajua sitaki mchezo. Wewe watu ukiniangalia namna hii, mimi ni mtu wa kuchezewa.
Watu ambao nimeacha kwa Kisii wakipanda huko kwetu mahindi na mimi nakaa hapa kutoa. Tarusia. Ambia jirani yako tarusia. Yesu makofi. Daudi akafua mavazi akamwambia Sauli, achana na mimi, nina ushuhuda. Mungu yule yule ambaye ananipigania wakati ambapo ninakabiliana na dubu huko vichakani atanisaidia. Daudi akateremka akaenda mpaka kwa kajito kamoja, alikuwa na kombe yake pamoja na kafuko. Akaenda akachagua mawe laini, mawe matano laini, akaweka kwa mkopa wake pamoja na kombeo lake. Akasema sasa, ambia Goliath tuonane pamoja na yeye. Sasa ilipotangazwa, haleluya, Wafilisti wakatokeza sasa, wakasimamisha jitu. Jitu ni mtu mnono mrefu. Urefu wake Biblia inasema alikuwa mrefu
Alikuwa mara 5 zaidi ya Daudi.
kupita hata mchungaji wetu. Mchungaji wetu unajua ni mrefu. Haleluya. Niliona akifunga funga vitu hii akisimama hapa. Mimi siwezi fikia hapa. Haleluya. Uongeze mchungaji wetu mara 5 kwenda juu. Akisimama huku anaangalia kila mahali. Sasa Daudi, Goliathi kujitokeza, akaona kamutu ambaye kanakuja na mikono mitupu na kombeo na kafuko. Akacheka. Akacheka, akafanya hivi. Hebu fanya hivyo. Sijui kama mnajua na Mungu naye anacheka. Mungu anacheka. Wakati unafanya ujinga mpaka unaenda sehemu zingine, anacheka anasema kama ungejua wewe ni vumbi. Anacheka kama ungejua hiyo sura unajiringa naye ni mimi nimekupatia, ungeniukia. Mungu wetu anacheka. Mungu wetu anacheka. Akicheka maadui wananyamaa kimya. Maana kicheko chake sio kicheko cha kawaida. Haleluya. Kicheko chake hata ni cha kuwadhihaki maadui zake. Mungu anacheka. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Na wakati mwingine tunapomuimbia na furaha, Mungu wetu wakati mwingine anacheka. Unajua zamani ndio nilikuwa nafikiria Mungu ako na macho kama moto, anaangalia tena kama nyang'au. Kumbe Mungu wetu ni Mungu wa upendo. Haleluya. Anaweza cheka na watoto wake. Haleluya. Anafurahi pamoja nasi, anasikia vilio vyetu. Ni kama vile mzazi anapembeleza mwanae, hivyo ndivyo na Mungu naye anatukaribisha na kutuweka karibu pamoja na yeye. Piga Mungu makofi basi. Sasa nataka kumaliza nikisema hivi. Huyu Daudi, Goliathi alipomuona, nilikuambia kwamba ukitaka kufaulu katika maisha haya, uwa kila kitu lilioko mbele yako, kila kitu lilio katika familia yako, kila kitu linaokutishia maisha haya, maisha yako yatakuwa salama. Daudi kutembea mbele kukutana pamoja na Goliathi, Goliathi akacheka. Akamwambia, wewe kijana,
Unajua kweli
umeshawahi jua kuhusu maisha yangu? Daudi anyamaa kimya, katoto kadogo lakini kako na upako, maana kalikuwa kamemwagiwa mafuta, tena kana ushuhuda wa kweli.
na
Haleluya. Unajua kuna shuhuda zingine za uongo na kuna shuhuda za kweli. Huko kwetu kuna watu wanatoa ushuhuda hivi, na mimi naangalia na macho. Mimi nimeamua, niko kwa Yesu, nasimama kwa Yesu, sitasonga, sitawacha. Kumbe anaegemea mti. Hapo na niko kwa Yesu, hakuna mtu atanitoa kwa Yesu. Tunaongoja tu, mchwa inakuja inakula hii, ikikula hii ikikata, na mimi niko hapa, nitafanya nini? Naanguka chini. Simama kwa miguu yako.
Kwa sababu ni wewe Mungu anataka kusaidia. Mungu akiongea anaongea na mtu binafsi, anaongea na moyo wako. Ni wewe anahitaji. Mwambie hivyo. Ambia huyo ni wewe Mungu anahitaji. Ni wewe Mungu anahitaji. Ambia mama huyu ni wewe Mungu anahitaji.
Unasema hivi, sasa mimi mume wangu amekataa. Si hata Mungu anaona mume wangu amekataa. Hiyo ndio tunaenda kusema mbele
za Mungu.
Ningekuja lakini mume amekataa. Na mume yangu kali amekataa. Ningeokoka waje. Hiyo Mungu hawezi sikia. Bwana Yesu asifiwe.
Biblia inasema
watakuwa wawili, mmoja atwaliwe, mwingine aachwe hapo. Haleluya. Haleluya. Inasema uongo? Eti ningekuja lakini watu wa kijiji wamekataa.
Nataka kumaliza nikisema hivi. Mimi namaliza hivi. Alafu tuende kuomba. Daudi akamwambia Mfilisti hivi. Mfilisti alipomwambia wewe leo utakuwa chakula cha ndege wa angani. Wewe ni kitu bure. Itakanyaga kanyaga nipatie ndege wa angani wa kule. Basi Daudi akasimama akamwambia hivi, ambao ni neno linabariki moyo wangu. Wewe Goliath, unanikujia kwa mkuki na fumo na ngao na mavati na mavazi ya vita, lakini mimi vile unavyoniona hivi nitakujia kwa jina la Mungu wa Israeli, yule ambaye umetukana. Haleluya. Hiyo ndio tunataka kumwambia sasa shetani. Hiyo ndio tutaambia kila aina ya kitu. Unanijia na uganga na uchawi na ushirikina na fitina na chuki, lakini mimi nitakujia kwa jina la Yesu Kristo, huyu ambaye wewe umemkataa. Jitu likafikiria ni mchezo. Daudi alikuwa anamaanisha, akatoa jiwe laini moja katika kafuko chake, katika mfuko wake, akaweka katika kombeo yake, akaanza kushunguza. Goliathi anafikiria ni mchezo, ni drama ambao Daudi ako naye. Hata hivi ndivyo shetani anafikiria. Anafikiria tunakaa hapa tunafanya drama, anafikiria tunakaa hapa ni disco tulie naye. Hatufanyi mambo hayo. We are serious. Tuko na serious business. Hallelujah. Hatufanyi mchezo hapa. Goliathi alifikiria ni mchezo. Lucifer ninamtangazia ya kwamba huu sio mchezo, hii ni kumaanisha. Akaweka jiwe katika kombeo. Wewe Goliathi ndio unasumbua Israeli. Haleluya. Kamutu kamoja, ni furaha aina gani hii? Mtu mmoja peke yake anakabiliana na mtu ambaye amepigana vita miaka na miaka, kila wakati anafanya practice, lakini huyu Daudi hana mkuki, hana chochote, anasimama pamoja na kombeo, kamba ambayo ilikuwa inabeba jiwe. Sikia nikwambie, hilo jiwe ndio litakalo ua Goliathi wa kila namna ambaye anasumbua maisha yetu, na hilo jiwe ni neno la Mungu. Akashunguza, akashunguza, kumbe Daudi alikuwa ni mlinga shabaha. Akaangalia.
Sio neno hii kofia vile inatusaidia. Hiyo Goliath, angalia hapa tu moja. Alikuwa anavaa kofia inafunika kila mahali hapa hiyo kaptia, ili angalie. Daudi.
Mlinga saba ambayo ako na upako, ambaye Mungu yu juu yake. Sikia nikwambie, usijidharau. Daudi hakujidharau, hata nawe usijidharau, kwa sababu hauko peke yako. Kuna Mungu pamoja nawe aliyempigania Daudi. Hajalala, hajasinzia, hajashindwa mpaka hivi leo anafanya kazi. Hebu fanya hivi. Chunguza hilo jiwe. Chunguza hilo jiwe. Tunataka kumulinga sasa Goliati. Goliati wa magonjwa, Goliati wa shida, Goliati wa ufukara, Goliati wa fitina, Goliati wa magonjwa, Goliati wa mambo yasiyokuwa ya ungu, Goliati wa masumbufu, Goliati wa mateso, Goliati wa uganga na uchawi. Piga Yesu makofi. Akaachilia jiwe moja, sio mawe mawili, jiwe moja likaenda mpaka kwa kipaji cha Goliati, likapiga Goliati. Goliati akaanguka chini kifudafudi. Alipoanguka chini, unajua Goliati alikuwa pamoja na upanga katika kiuno chake. Daudi mara moja akakimbia mpaka kwa lile jitu, akalikanyaga, akatoa ule upanga, akakata kichwa chake, akasimamisha pamoja na ule upanga, akaanza kutembesha kuelekea Waisraeli. Waisraeli walipoona kichwa cha Goliath wakashangilia, wakaimba, wakarukaruka. Aibu ikaondoka katika taifa la Israeli.
Na iwe maombi, na iwe.
Tunakuja.
Ni mapambano na shetani, ni mapambano. Bwana Yesu ni jemedari wa mapambano. Ni mapambano na shetani, ni mapambano. Ni mapambano na shetani, ni mapambano. Oh, Bwana Yesu ni jemedari wa mapambano. Bwana Yesu ni jemedari wa mapambano. Haleluya. Mapambano na shetani, ni mapambano. Bwana Yesu ni jemedari wa mapambano. Bwana Yesu ni jemedari wa mapambano. Ni mapambano na shetani, ni mapambano. Bwana Yesu ni jemedari wa mapambano. Bwana Yesu ni jemedari wa mapambano. Haleluya. Hebu tuimbe. Ni mapambano na shetani, Bwana Yesu ni jemedari wa mapambano. Bwana Yesu ni jemedari wa mapambano. Ni mapambano na wachawi, ni mapambano. Ni mapambano na majini, ni mapambano. Bwana Yesu ni jemedari wa mapambano. Oh, Bwana Yesu ni jemedari wa mapambano. Haleluya. Shetani ni mapambano, ni mapambano. Oh, jemedari wa mapambano. Bwana Yesu ni jemedari wa mapambano. Haleluya. Ni mapambano na waganga, ni mapambano. Ni mapambano na Illuminati, ni mapambano. Bwana Yesu ni jemedari wa mapambano. Bwana Yesu ni jemedari
Shetani, mapambano ya vita, mapambano ya shetani, mapambano ya vita.
Tuimbe. Oh.
Yesu ni jemedari wa mapambano ya vita. Yesu ni jemedari wa mapambano ya vita.
Haleluya. Hebu inua mikono yako juu, funga macho yako, sema: Bwana Yesu, wewe ndiwe jemedari wangu, sitakuacha kamwe.
Bwana Yesu, wewe ndiwe jemedari wangu, sitakuacha kamwe.
Bamba tu bamba, tutaenda na wewe.
Bamba tu bamba, tutaenda na wewe.
Mbele yangu kuna Goliati, mbele yangu kuna hatari, mbele yangu kuna adui.
Mbele yangu kuna Goliati, mbele yangu kuna hatari, mbele yangu kuna adui.
Bwana Yesu, usiniache, niko pamoja na wewe.
Bwana Yesu, usiniache, niko pamoja na wewe.
Ninajua mimi nitashinda, nitajua nitashinda.
Najua mimi nitashinda, nitashinda.
Nasimama kinyume na mchawi na mganga na magonjwa na kila mbegu ya mahangaiko na mashetani.
Nasimama kinyume na uchawi na muganga na magonjwa na kula mbegu ya mahangaiko na mashetani.
Ninaachilia mpanga, ninaachilia jiwe, nampiga huyu adui, napiga huyu adui usiku wa leo.
Ninaachilia upanga, naachilia jiwe, nampiga huyu adui, napiga huyu adui usiku wa leo, naachilia jiwe, napiga huyu Goliati, napiga huyu jitu, amenisumbua muda mrefu, nampiga mara ya kwanza, nampiga mara ya pili, nampiga mara ya tatu, nampiga mara ya nne, mara ya tano, mara ya sita, mara ya saba, napiga kwa jina la Yesu.
Naachilia jiwe, nampiga huyu Goliati, nampiga huyu jitu, amenisumbua muda mrefu. Nampiga mara ya kwanza, nampiga mara ya pili, piga mara ya tatu, piga mara ya nne, piga mara ya tano, mara ya sita, mara ya saba, piga kwa jina la Yesu Kristo. Jehova, wewe ni Mungu, hakuna jambo usiloliweza.
Wewe ni Mungu wangu.
Naamini hakuna silaha kwa wateule wanyenyekevu itakayofaulu. Uko pamoja nasi. Mtu wako ambaye ako hapa ana changamoto, ashinde kama Daudi kwa jina la Yesu. Goliati mkubwa ambaye anasimama mbele ya mtu kwa njia moja ama nyingine, tunamkamata, tunakata kichwa. Kata, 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 choma, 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 ponda, ponda, ponda katika jina la Yesu. Kama kuna yeyote ambaye leo alikuwa anapanga kwamba nikienda nataka niombewe, akimbia haraka tuombe tuende. Ambaye alikuwa anapanga leo nikienda nitaombewa, ambaye alikuwa anapanga, huyo ana imani.
Mbali nimetoka, mbali fika, ni wewe Ebeneza maishani mwangu.
Piga magoti chini. Chochote ambacho kiko kinyume na huyu mtoto, kwa jina la Yesu na kifuta.
Mbali nimetoka, mbali nimefika,
Chochote ambacho kimeandikwa kinyume na huyu mtoto leo, kwa jina la Yesu ninafuta. Maandiko yoyote ambayo yameandikwa kinyume na wewe ninayafuta kwa jina la Yesu.
maishani
Uwe na imani na moyo wa ushujaa.
mbali tumetoka, mbali nimefika, ndiyo maana natambua mimi
Nimeomba kama mtumishi wa Mungu, hautakufa, utaishi. Haijalishi madaktari wanasema nini.
sio kuisha,
Kuna viungo kwenye store ya mbinguni.
ila ni kwa uwezo wangu mahali
Walichukua mkono na urudisha, walichukua jicho na rejesha, walichukua maini na rejesha, walichukua figo na rejesha, walichukua damu na rejesha.
sio kama nifika mahali nimefika, maana wewe
Kiungo chako chochote ambacho shetani alichukua na rejesha kwa jina la Yesu. Mungu, uwezo na mamlaka ya kuumba na kuumbua ni wako.
maishani mwangu natumaini natamani sana
Hakuna mwanadamu, hakuna kiumbe yeyote ambaye ataenda kinyume na huyu mtoto.
Ebeneza
Kalenda ya mwanadamu na kiumbe yeyote haitafanikiwa, na irarua sasa, na irarua kwa jina la Yesu, na iondoa kwa jina la Yesu, na rarua hiyo kalenda kwa jina la Yesu.
wangu, nataka maisha yako yajengwe juu yako, nataka upendo wako ujengwe juu yako, ninataka imani yangu ijengwe juu yako Baba, yangu na pembeni
Narejesha kalenda ya Mungu, narejesha kalenda kwa jina la Yesu. Nguvu za giza hazina mamlaka, hazitafaulu.
Damu ya Yesu kamfunike.
Nakutamani sana Mungu pembeni, kutamani sana
Damu ya Yesu kamfunike. Natuma mifarakano na migongano huko kuzimu. Mahali popote walichukua kitu kutoka kwako, natuma moto
Ebeneza,
katika jina la Yesu, Bwana na Mwokozi wetu.
jiwe langu, mbali nimetoka na mahali nimefika, ndiyo maana ninatambua kwamba wewe ni Ebeneza, sio kwa uwezo wangu, ila ni kwa uwezo wako.
Amen. Asante Yesu mwana wa Mungu, kwa sababu ya huyu mtoto, matatizo yaliyomleta hapa mbele unajua na yaelewa. Ninasimama kinyume chochote ambacho kimeandikwa kinyume na huyu mtoto. Najua shetani muongo anatafuta kila mtu, anatumia njia mbalimbali.
Yesu Baba, acha nikushukuru.
Nami nasimama kwenye madhabahu haya, ninapinga pepo aliye kinyume na vijana wa hii eneo.
E Bwana, umenisaidia nifike mahali nimefika, maana wewe ni Ebeneza maishani mwangu.
Damu ya Yesu ikamfunike huyu. Damu ya Yesu, damu ya Yesu, damu ya Yesu ikamfunike. Chochote walichochukua kutoka kwake, kiungo chochote ambacho wamechukua, iwe ni maono yake, iwe ni biashara yake, iwe ni ndoa yake, na irudisha na irejesha kwa uwezo na mamlaka katika Kristo Yesu.
Mungu pembeni nakutamani sana. Mungu pembeni nakutamani sana.
Nafunga utawala, nafunga anga, naangusha network, ninararua kila mashtaka na mbegu ya giza na ichoma na moto kwa jina kuu la Yesu, mwana wa Mungu aliye hai.
Ebeneza, jiwe langu, ninataka maisha yangu
Damu ya Yesu kamfunike.
yajengwe juu yako, ninataka imani yangu ijengwe juu yako, ninataka familia yangu ijengwe juu yako,
Yesu, wewe ndiwe Mungu Bwana wetu uliye njia, ukweli na uzima. Nafanya kazi kwa niaba yako. Wewe ndiwe Mungu utakayetenda. Umtendee huyu kwa jina la Yesu, Bwana na Mwokozi wetu. Amen. Simama, pokea haja ya moyo wako kwa jina la Yesu.
upanzi wangu ijengwe juu yako.
Inua mikono juu, zima kabisa, zima kabisa. Kila mtu ainue mikono yake juu. Everybody. Sema Bwana Yesu, asante kwa mkutano wa leo,
Bwana Yesu, asante kwa mkutano wa leo,
ukanisaidie kuliko wakati mwingine wowote
ukanisaidie kuliko wakati mwingine wowote maishani mwangu.
maishani mwangu. Unifungue macho yangu nikapate kumuona Goliath, huyu jitu mbele yangu.
Nifungue macho nikapate kumwona Goliathi huyu jitu aliye mbele yangu.
Kuanzia leo maombi yangu yatakuwa ya vita, nitang'ang'ana.
Kuanzia leo maombi yangu yatakuwa ya vita, nitang'ang'ana.
Najua malaika wa Mungu uko pamoja nami kama ulivyokuwa na Joshua.
Najua malaika wa Mungu uko pamoja nami kama ulivyokuwa na Joshua.
Wewe uliyeangusha ukuta, sio Waisraeli.
Wewe uliangusha ukuta, sio Waisraeli.
Kazi yao walikuwa ni kuzunguka na kupiga tarumbeta.
Kazi yao ilikuwa ni kuzunguka na kupiga tarumbeta, nami nitazunguka, nitapiga kelele,
Nami nitazunguka, nitapiga kelele, nitamng'oa, nitamrarua huyo Goliati wa kuendelea kwangu.
nitamung'oa, nitamrarua huyo Goliati wa kuendelea.
Nitang'ang'ana yeye miezi 7 kuanzia leo mpaka huyo Goliati anguke, nipate breakthrough.
Tang'ana yeye miezi 7 kuanzia leo mpaka huyo Goliati aanguke, nipate breakthrough.
Nilinde ninapoenda, unipe amani, unizingire, unipe nafasi tena kesho nikuje mbele yako.
Nilinde ninapoenda, unipe amani, unizingire, unipe nafasi tena kesho nikuje mbele yako.
Bariki watumishi wako, bariki Gatundu, bariki Kuria, bariki madhabahu haya.
Bariki watumishi wako, bariki Gatundu, bariki Kuria, bariki madhabahu haya.
Njoo malaika wa Bwana, njoo malaika wa Mungu, fanya kikao nasi, yainue haya madhabahu.
Njoo malaika wa Bwana, njoo malaika wa Mungu, fanya kikao nasi, yainue haya madhabahu.
Madhabahu yoyote yaliyojengwa juu ya ardhi ya Kuria
Madhabahu yoyote yaliyojengwa juu ya ardhi ya Kuria
ambayo ni sumbufu, madhabahu ya kifo, madhabahu ya uchawi, ya uganga, madhabahu ya uovu, yavunjike, yachomeke, yaanguke, yachomeke, yapasuka pasuke.
ambayo ni sumbufu, madhabahu ya kifo, madhabahu ya uchawi, ya uganga, madhabahu ya uovu, yavunjike, yachomeke, yaanguke, yachomeke, yapasuke pasuke.
Madhabahu yako Yesu hapa Gatundu yainuke juu, uponyaji upatikane hapa, iwe mlango wa mbinguni, kituo cha baraka.
Madhabahu yako Yesu hapa Gatundu yainuke juu, uponyaji upatikane hapa, iwe mlango wa mbinguni, kituo cha